ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم. وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم. Jana tumeeleza katika tafsiri ya hizi aya, tuligusa habari ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa ametoka sehemu ya Sham kuelekea sehemu ya Hijaz, sehemu ya Makka, baada ya kuwa na mtoto ambaye ni Ismail alayhi salam, na kama Qur'ani inavyokuja kutuambia katika hii aya niliyoisoma hivi sasa, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq. Mara nyingi Qur'ani, na ndiyo nidhamu ya Qur'ani katika kuelezea historia au jambo lolote, linaeleza kwa nidhamu iliyokamilika ya hali ya juu sana. Hata katika kutanguliza na kuchelewesha katika neno huwa lina maana ya kutangulizwa na lina maana ya kucheleweshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwafundisha masahaba katika masala ya kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, alitubainishia katika hadithi na akiwafahamisha masahaba akiwaambia, ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni pale alipoanzia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola alianzia wapi? Katika aya Mwenyezi Mungu anasema inna safa wal marwata min sha'airillah, Inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika matangazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo ya dini. Sasa ikawa kuanzia kufanya sa'i ni pale alipotaja Mola kwanza, inna safa wal marwa. Kwa hiyo unaanzia Jabalu Safa unaenda sehemu ya Marwa. Hii ndio nidhamu ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ndio mubayyin, ndio mwenye kubainisha Qur'ani na aya za Qur'ani, basi alikuwa hawezi kutofautiana kabisa na Qur'ani inavyoeleza. Kwa hiyo akatufundisha tuanze na Safa na Marwa. Na hapa katika kutangulizwa Nabii Ibrahim anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Mtoto wa kwanza akawa ni nani? Ismail, na mtoto wa pili akawa ni Ishaq. Na mtu akikwambia kwa hoja gani? Kwa hoja ya Qur'ani, kwa imemtanguliza Ismail kisha ikamtaja Ishaq. Hii tayari ni hoja iliyokuwa wazi, kwa sababu Qur'ani haitangulizi neno wala haicheleweshi neno ila kwa maana. Kwa hiyo hapa mtoto wa kwanza alikuwa ni Ismail, na Ismail alayhi salam mamake ni Hajar, na kama tulivyoeleza jana, Hajar alikuwa ni mtumishi aliyepewa Nabii Ibrahim kama zawadi na mke wake ambaye ni Sara. Sasa alipokuwa mjamzito na ikawa ni kujifungua, yule Sara akashikwa na wivu. Ilikuwaje mimi nimekupa ni kijakazi wa kumtuma na kukusaidia, sasa amekuwa yeye ni mwenzangu. Sasa kwa nini awe mwenzangu? Kwa nini azae na mimi sijazaa? Inakuwa ni hasira juu ya hasira, ama ni wivu juu ya wivu. Kwanza huyu ni mdogo wangu, pili mimi ndio nilikupa kama mtumishi, tatu mimi sikuzaa nilomtangulia, yeye amezaa. Inakuwa ni wivu juu ya wivu na hasira juu ya hasira, na ni ada na ni kawaida ya umbile la kike ilikuwa namna hiyo. Nabii Ibrahim akawa ni mwenye kutoka pale, na kila jambo lina sababu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya mambo kwa sababu. Kila jambo lina sababu. Huko kushika mimba huyu wa kwanza wa mdogo ndio sababu ya Nabii Ibrahim kutoka sehemu ya Sham kwenda sehemu ya Maka. Ndio akatoka kule kwa sababu ya kupunguza zile pressure na kwa sababu ya kupunguza ile hasira. Na hii ni dawa pia mara nyingine kwa wale ambao, si lazima kwa wale ambao wako na wake wawili, hata wewe mwenye mke mmoja, mara nyingine utaingia nyumbani kwa sababu ya hali ya mabadiliko ya kike. Mara nyingine kuna masiku hasira ziko juu na kuna siku hasira ziko chini. Sasa siku za hasira juu, ukipeleleza ukaona leo hasira iko juu, basi usiwe mkali, kwa sababu huwa hazileti natija. Wenyewe wametuwekea negative na positive, si ndio? Sasa ukienda na negative na negative huwa ni hasara, na ukienda na positive na positive pia ni hasara. Ndio tukawekea positive na negative. Sasa wewe ukipandishiwa hasira, jaribu yako uitulize kwanza, wala usione kwamba labda basi mimi mwanamume naonyeshwa hasira hata sijitetei, nitaonekana mimi ni mwanamume sampuli gani? Yani ule uume wangu utakuwa usiwe na mawazo hayo. Hayo ni mawazo ya shetani. Wewe utabaki vile vile mwanamume, utabaki vile vile mume, utabaki vile vile shujaa, utabaki vile vile, lakini punguza hasira yako, kwa sababu ukiongeza na yako pia kutalipuka, na kukilipuka mnaharibu nyumba na mnaharibu familia. Kwa hiyo jaribu kwenda na akili ya mwanamke, usiende na akili ya mwanamke, ya akili ya kiume kwa mwanamume, kwa mwanamke. Ama naweza nikasema nenda na akili saizi yake yeye, wewe baki na yako ya kiume, lakini nenda na level ya akili yake, kwa sababu ukija hasira nyingi, wewe fanya yako ya kiume ya ushujaa na kusubiri na kunyamaza na kupuuza. Kupuuza haimaanishi wewe umuonyeshe kuwa umempuuza. Wewe chukulia tu hili ni jambo la tokea mara nyingine, wacha mimi nifunge mdomo wangu. Nikianza kujibizana, kila ukijibizana hasira inapanda kwake na wewe yako itapanda, itakuwa hakuna tena wa kuamua. Mara nyingine watu wenye busara wakiona hapa mimi Nikiendelea kukaa bado natafutwa tafutwa na maneno, wacha mimi nikatandike nilale, wacha niende sitting room nitandike nilale, wacha niende sitting room nikafungue mushaf nisome kidogo, wacha niende sitting room nifungue channel fulani ya chochote cha kupumbaza niangalie. Yani ile hasira ikimbie. Na ikiwa ndani ya nyumba basi haikimbiliki, basi aga, wacha niende msikitini nikasome Qur'ani kidogo. Toka polepole tu, utakuwa umetoa, yani umezima ile hasira na ule moto umeuzima, kuliko na wewe pia ukae utaka kuonyesha hasira yako. Mwanamke na mwanamume hawashindani kwa hasira. Mwanamume atamshinda tu, nikimaanisha atamshinda kwa kumwambia nenda zako, toka uende zako. Sasa hiyo utakuwa umemshinda, lakini umeharibu nyumba. Kwa hiyo haina haja ushindane na kiumbe ambaye ni rahisi wewe kumshinda, na kumshinda wewe itakuwa ni kuharibu nyumba. Afadhali yeye awe mshindi bihasira, abaki na hasira, kisha baadaye hasira itatulia. Ukipiga kona moja hasira imeisha. Tayib, Nabii Ibrahim alayhi salam alitoka akaenda sehemu ya Makka. Ndio mtoto alikuwa naye mdogo sana, mchanga, Nabii Ismail, na ndio mtoto wa kwanza. Akamweka pale. Sasa akawa yatafuta kwenda kuangalia maji ama chakula pale tulipoachia jana. Katika kwenda huku na huku, yule mwanamke akajihisi yuko peke yake, na mwanamke anajiogopea yeye nafsi yake na anamuogopea na mtoto wake mdogo mchanga, na chakula hana. Hapa kuna hatari ya kifo, hapa kuna hatari ya kuvamiwa na wanyama. Akawa amebabaika. Sasa akawa yukimbia kupanda Jabalu Safa kuangalia upande huu, mbona simuoni huyu mzee wangu, mbona simuoni Ibrahim alayhi salam. Huku akishuka akienda upande wa pili, Marwa, jabal la Marwa, akiangalia hamuoni mtu. Na ile sehemu ilikuwa sio sehemu ya msitu sana, kwa sababu ni wadi, ni uwanja ambao hauna mmea wala maji wala haina chochote. Lakini mtu akienda masafa ya mbali kidogo, hata kwenye jangwa pia unamkosa, hasa ikiwa ni mabonde na milima. Ndio ardhi ya Hijaz, sehemu ya Maka iko namna hiyo, ni mabonde na milima. Akawa anapanda juu ya jabali akitafuta, akimtafuta hamuoni, akienda jabali la pili. Sasa ile kwenda mbio kwake ndio ikawa ni chanzo cha sisi kuwekewa hii ibada ya inna safa wal marwata min sha'airillah. Mwenyezi Mungu akaifanya ni katika matangazo ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni athari ya wema na ni athari ya watu waliokuwa ni wacha Mungu na watu ambao walikuwa ni waumini. Tumekuja sisi kuwekewa kama kuhuisha, kama kubakisha ile athari ya watu wema katika kufanya kwao ibada, ikawa sisi tumewekewa ni ibada. Kwa hiyo tunafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Nabii Ibrahim alipokuwa yuko katika hali hiyo, kulikuwa na msafara ulikuwa ukipita kwenda sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya kutafuta maji na biashara na chakula. Kukawa kuna kabila la julikana, kabila la Jurhum. Hawa ni kabila la Kiarabu la kizamani sana, Majurhum. Wakawa wanapita, wana mifugo yao na ngamia wao na mbuzi na mifugo mbalimbali, wanahama hapa na pale kwa sababu ya kufuatilia maji, kama vile wafugaji wanavyohama mara kwa mara kwa sababu ya kutafuta maji na kwa sababu ya kutafuta chakula cha wanyama. Sasa walipokuwa wanatembea katika jangwa hilo, wakaona kuna sehemu ndege wanakusanyika kusanyika. Unajua ndege akishaona maji mahali huwa yajaribu kutua pale kwenye sehemu ya maji, kwa sababu pia ndege wanataka maji. Na mara nyingi wafugaji wanaohamahama, moja katika alama ya kujua kuna maji sehemu, basi wanaangalia ndege. Ikiwa ndege wanakusanyika juu kwenye anga kisha wanateremka chini, wanajua hapo panapoteremka ndege lazima kuna jambo, ima kuna chakula, ima kuna maji au kisima au mto au chochote. Sasa lile kabila walipoona kuna ndege wamekusanyana kusanyana, na ndege pia walikuwa na kiu, kwa sababu ile ni sehemu ya jangwa. Walipoona kuna maji chemchemu yanatoka kwenye ardhi, harufu ya maji ikawafikia, wakawa wanakimbilia sehemu ya maji na wao pia wapate maji. Lile kabila wale watu wakaona kwamba hapo lazima kuna jambo, hebu tufuate mwelekeo huo wa ndege, tuangalie chini kuna nini. Wakawa ni wenye kuhama na wao mpaka wakaja kwa karibu na Alkaaba, wakampata kuna mama na mtoto wake mdogo.
Haya, sasa walipofikia karibu wakaona kuna maji, na wao walikuwa na kiu, mifugo yao pia walikuwa wanahitaji maji. Wakaja wakaomba wapewe maji. Kwanza waliomba kushukia pale karibu na yeye kwenye mipaka hiyo ya sehemu ya Maka. Akamwambia karibuni, kwa sababu alikuwa anauoga yeye pia, akipata wenzake angalau anaweza akapata kuishi na watu. Akawakaribisha wawe karibu. Sasa waliposhukia pale wakamwomba, sisi sasa na sisi pia turuhusu tupate haya maji. Ambia maji si wapi, kuishi karibu na hapa karibuni, lakini maji si wapi. Kwa nini kukataza maji? Na maji ni ya Mungu. Ambia alikuwa anataka kuuza na yeye pia kwanza apewe chakula. Nipeni chakula na mimi niwape maji. Si maji ni yangu, Mungu amenitolea mimi kwenye ardhi yangu, kwenye sehemu yangu nilokaa mtoto wangu. Hivi sasa wewe ukiwa na shamba lako, mara likatokea chimbuko la maji, maji yatakuwa ni ya nani? Ni yako wewe mwenye shamba, japo ni ya Mungu, lakini wewe ndio haku, kwa sababu imetoka kwenye boma lako. Na hii si kwa sababu ya uchoyo wala nini, ni kwa sababu ni chake, ataka kuuza. Akamwambia jamani, karibuni muishi, lakini maji mimi nitauza, nitawapatia na nyinyi mnipe chakula, kwa sababu alikuwa na njaa, mtoto alikuwa anahitaji chakula. Ikabidi sasa yeye apate maziwa kutoka kwa wale wanyama ili na yeye pia aweze kuwapa maji. Bwana, tuishi pamoja namna hiyo. Mfugaji atoe maziwa ampe mwenye shamba, na mwenye shamba naye asiwe mchoyo, angalau atoe ardhi yake wanyama wapate manyasi, kwa sababu kesho na wewe utahitaji maziwa. Kwa hiyo toa ardhi, ng'ombe wapate au mbuzi wapate manyasi, na wewe kesho upate maziwa kutoka kwa wenye mifugo. Lao watu wataweza kuwa na hikma na busara ya kuishi namna hiyo, hungesikia vita vya kikabila kati ya wafugaji labda mara nyingine na wakulima, mara nyingine na hawa na wale. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa namna yake. Huyu ni mfugaji, huyu mkulima anahitaji ufugaji, na huyu mfugaji naye anahitaji ukulima. Vipi? Mimi ni mfugaji, sina ujuzi wa kulima, lakini kesho mimea yako ikizaa nitahitaji chakula kwako. Nitapata vipi chakula chako? Nitakuuzia maziwa yangu, nitakuuzia maziwa unipe chakula. Na wewe mfugaji, mkulima, una ujuzi wa kufuga, kesho utahitaji maziwa kwa sababu ya watoto na kwa sababu ya chai. Kwa hiyo wewe nao shamba lako likizaa, wewe nawe shamba lako likizaa, niletee matunda yako na mimi nikupe maziwa. Ndio watu wanatakiwa waishi hivyo, na Mola amepanga namna hiyo. Nahnu qasamna bainahum maishatan bainahum maishatan. Mwenyezi Mungu anasema sisi ndio tumegawanya kati ya watu maisha yao. Huyu ni mfugaji, huyu ni mkulima, huyu ni mfuaji vyuma, huyu ni mfukuaji mawe mwenye timbo, huyu ni mtu wa kuuza mchanga. Namna hiyo watu wanahitajiana. Akawakaribisha wale wakapata kuishi, na yeye akapata maziwa, na wale nao wakapata maji. Tayeb. Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya hapo kisa chake kikawa ni kirefu, na ambapo hatukuwa katika kueleza kisa kamilan, lakini mtoto huyu ndio yule ambaye baadaye alipokuwa amefika umri wa kumsaidia babake akawa anamsaidia babake. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, alipokuwa sasa ile qawaidul bait alipokuwa amekuja Nabii Ibrahim, ilikuwa kuna athari peke yake, hakuna Alkaaba, ilikuwa ishavunjwa na mafuriko na maji yalikuwa yakipita pale, kwa sababu hakukuwa na watu. Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Ibrahim, na sababu ya kupelekwa kule ni kwa sababu ainue sasa qawaidul bait, yani nyumba Alkaaba ianze kujengwa tena, kufanyiwa repair ama kujengwa tena upya, lakini kwa kufuata ile ile qawaid yake ya kwanza, kwa kufuata misingi yake ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. Sawa. Kwa hiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa ni nyumba ya Alkaaba, na riwayat zinasema kwamba ni nyumba ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha malaika wajenge, wakafanya tawafu wao, kisha ndio wanadamu wakaja baada ya hapo, kisha baada ya hapo pavunjika kwa sababu ya mafuriko na kwa sababu ya mito sehemu ya jangwa hilo. Baadaye Mwenyezi Mungu akamwamrisha Nabii Ibrahim akuishe tena nyumba yake kujenga yeye na Ismail. Baada ya hapo Nabii Ibrahim alayhi salam akapatikana na mtihani wa kumchinja huyo mtoto wake. Sasa Hii ni habari ya kuchinja pale ndio inakuja. Sizungumzi kwa kufuatana, nazungumza kama kudondoa tu ili tufahamu kwamba huyu ndo Nabii Ibrahim aliyeamrishwa kumchinja mtoto aliyempata katika utu uzima, ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Alhamdulillah alladhi wahaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, Ibrahim anasema alhamdulillah alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Alikuwa anatamani sana kuwa na mtoto, kisha Mola akampa akiwa mtu mzima miaka 90 takriban. Atakuwa na mapenzi gani kwa yule mtoto wa kipekee? Kisha mtoto wa kipekee huyu ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mchinje. Kwa nini aambiwe amchinje? Ni kuonyesha kwamba huyu mtoto alikuwa na mafungamano ya mapenzi ya hali ya juu na mtoto wake, alimpenda sana sana sana, na ndio tegemeo pekee. Kijana huyu ndio namtegemea katika maisha. Umri wa baba ni 90 na mtoto ndio amefika umri wa kijana wa miaka 10, 10 na kadhaa, umri wa tamyiz na umri wa kuweza kubeba mawe. Mwenyezi Mungu akataka kumpa mtihani Nabii Ibrahim, mapenzi yako wewe kwangu na mapenzi yako kwa mwanao ni ipi kubwa? Sasa wacha nikupe mtihani. Usiku kwenye ndoto akaambiwa mchinje mwanao asubuhi. Asubuhi alipoamka Ibrahim alikuwa na huzuni, akimwambia mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nimeoteshwa ndotoni na kuchinja, waonaje hiyo ndoto ama hali hiyo unaionaje? Na ndoto ya mitume ni ukweli tu. Mtume akiota hakuna cha kubahatisha, kwa sababu hawalali kwa mawazo ya kiulimwengu wala mawazo ya shahwa. Kwa hiyo wanachokiona katika ndoto ni ukweli. Baba mtoto akamwambia if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin, baba fanya uliloamrishwa na Mola, utanipata mimi ni mwenye kusubiri. Mtoto mdogo nani alimfundisha kusubiri? Lakini akitizama historia ya babake, amesubiri miaka 90 kumpata huyu mwana, kisha Mola akampa zawadi. Leo mtoto wa kipekee zawadi anachinjwa, na mtoto mwenyewe ametamka, anamwambia babake, usiwe na huzuni wala usibabaike, mimi nitasubiri nichinje. Habari ndefu mpaka alipokuwa amemchukua ameanza kutia kisu makali vizuri. Haya, akaanza kumwelekeza. Yasemekana Nabii Ibrahim alikuwa hata hawezi kumwangalia mwanaye katika kumchinja, yatizama kwingine. Utamchinja vipi mtoto wako shekhe? Ni mtihani mkubwa sana. Yaani unachinja mapenzi, unachinja mapenzi yako, maanake mtoto wake ndio mapenzi yake, hana mtoto mwingine. Alipokuwa ameanza kuweka kisu kwenye sehemu ya kuchinja, Jibril ashamtoa mtoto, ashamweka kondoo kutoka peponi. Qad saddaqta ru'ya, wewe umetimiza ndoto, umetimiza ndoto na sisi tutakupa zawadi. Huyu mtoto atabaki na ndo ataleta kizazi cha mitume wengi, na wewe umepewa fidia. Wafadainahu bidhibhin adhim, chinja huyu kondoo. Wewe mapenzi yako imefaulu kwa Mola, hujashindwa na mapenzi ya mtoto mbele ya Mola. Umemchagua Mola, uko tayari kumtoa mwana. Sasa wewe pia hiyo chukua funzo, uko tayari kutoa kitu gani unachokipenda kwa ajili ya Mola. Hatujaja katika masala ya kumchinja mwana wala kumkata shingo wala kumpoteza wala wala wala, lakini kitu tu cha kawaida ambacho ukikikosa sio kama kumkosa mwana. Ni kipi ambacho utafanya kwa sababu ya radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Tayeb, kila mmoja anajijua anakipenda kile kitu ambacho anaweza akakikosa kwa ajili ya Mola. Wewe unapenda sana nafsi yako, basi siku moja tembea katika fi sabilillah, fikisha da'wa, toka khuruj, nenda ukafikishe dini, angalau ya Rabbi, mimi napenda nafsi yangu, angalau nimetokwa na jasho kwa ajili yako. Moja katika jambo dogo tu. Wa hakadha na mengine mengi. Nabii Ibrahim alayhi salam sasa anamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hili, amempa mwana akiwa mtu mzima yeye sana, na hii inakuja kubatilisha fikra na mawazo ya wanaosema kwamba mtoto aliyechinjwa alikuwa ni Ishaqa, sio Ismail. Kama ni Ishaq na Ishaq amezaliwa baada ya Ismail, Yule baba alipata mtoto akiwa katika hamu na mapenzi ya kumpata mtoto. Alipewa mtoto yupi? Ismail. Ina maana huyu mtoto ndio atakuwa na mapenzi kali sana kwa babake, yani baba ana mapenzi yake sana, kwa sababu ndio mtoto wa kwanza aliyekuja kuondosha hamu yake na ile dhiki alionayo ya kutokuwa na mtoto. Huyu ndio aliyepata mtihani wa kuchinjwa. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili, ana ibnu dhabihaini, mimi ni mtoto wa wachinjwa wawili. Babangu Abdullah ibn Abdul Muttalib alitaka kuchinjwa, lakini akafiliwa na ngamia 100. Kila akifanywa kura, kura ya mwangukia mtoto achinjwe, achinjwe mpaka ngamia 100. Ndio ikabidi ngamia 100 wachinjwe kwa sababu ya fidia ya kuokolewa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wa pili ni Ismail alayhi salam, ambaye alitaka kuchinjwa na Ibrahim babake kwa amri ya Mola, kisha akafanyiwa fidia na Mola subhanahu wa ta'ala kwa kondoo aliyotolewa peponi. Kwa hiyo Mtume anazungumza anasema, mimi ni mtoto niliyetokana na wazazi wawili walioponea kuchinjwa, ambao ni Ibrahim, ni Ismail na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo kwa nafsi ya Qur'an aliyechinjwa ni Ismail, na kwa nafsi ya hadithi ya Mtume aliyetaka kuchinjwa ni Ismail alayhi salam. Tayeb, Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya hapo na akaanza kuomba dua na watu wakaanza kutekeleza hija kwa mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Ndio anasema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu ni mwenye kusikia dua. Aliomba miaka mingapi apate mtoto, lakini kisha akampata akiwa mtu mzima. Wewe ukiomba leo usiku, kesho asubuhi kama hukupata ushavunjika moyo. Sisi wanadamu tunakuwa wepesi sana wa kuchoka. Khuliqa halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua. Tayeb, wewe umeomba jana usiku tu, asubuhi ikiwa hujapata wala hakuna dalili, nimeomba sana bwana, mimi mpaka sasa. Usemi nimechoka, lakini moyoni wasema mimi naomba siku nyingi, lakini bado bwana bado. Wewe unajuaje kama Mola anasikia raha wewe ukimuomba? Mbona hujawaza hiyo? Mimi natosheka, labda Mola alikuwa anataka kunisikia mara nyingi nikimuomba, wacha niendelee kumuomba tu. Ushawahi kuwaza hivyo? Mola anatamani, yani Mola anafurahia sauti yangu ya kuomba, wacha nizidishe kuomba, wacha niendelee mpaka nidhalilike, nilie nilie, pengine hilo linamfurahisha Mola, wacha niendelee kumfurahisha Mola. Siku na siku ya siku ataniambia, sasa nimeona kilio chako na nimeona maombi yako ukiniomba, shika. Namna hiyo. Lakini watu wasiwe na haraka. Mtume anasema kila mmoja atajibiwa dua, ila yule ambaye atafanya haraka. Atafanya haraka ni upi? Yule anayesema mimi naomba tu lakini sipewi, mimi naomba tu lakini sipewi. Hiyo umefanya haraka wewe, kwani Mola ukimwomba utakakupa leo leo? Anaweza akakupa baada ya miaka 10 kwa mambo ambayo hujayatarajia. Kwa hiyo subiri unapoomba, usiwe na haraka. Nabii Ibrahim akaendelea kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema Rabbi ja'alni muqima sala, ewe Mola nijalie niwe ni mwenye kusimamisha swala. Anaomba Mola amdumishe katika usimamishaji wa swala, na tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama din wa man hadamaha faqad hadama din. Mtume anasema swala ndio nguzo ya dini, dini mzima swala ndio imesimamisha hivi. Sasa anayesimamisha swala ndio amesimamisha dini yote, na aliyevunja swala ndio ameporomosha dini yote. Kwa hiyo dini kwanza ni swala. Tutakapoonekana sisi tuko kwa wingi katika swala, basi kuwa na bishara kwamba dini imesimama. Lakini ukiona kwamba watu hawako msikitini wala swala haina, yani swala haina mwelekeo, uelewe dini ya watu pia haina mwelekeo, kwa sababu dini yasimamishwa na kubakishwa na swala. Nabii Ibrahim akaomba taufik awe ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyati, na akawaombea na kizazi chake pia iwe ni chenye kusimamisha swala. Wewe ushawahi kukumbuka kuwaombea watoto wako, ya Rabbi, watoto wangu hawa?
Pengine utawaombea ya Rabbi waishi katika maisha mazuri, wawe matajiri, wawe wasipate tabu, wasipate magonjwa. Sawa, yote ni kheri haya, lakini ushawahi kuomba ya Rabbi usiwatoe katika dini, ya Rabbi wabakishe katika dini, ya Rabbi wajalie hawa ndio wenye kusimamisha dini, ya Rabbi omba kila kitu, lakini dini usisahau, ndio mstari wa kwanza. Ya Rabbi watoto wangu wasipotoke, ya Rabbi watoto wangu nilelee katika malezi ya dini, ya Rabbi niafikie kuwalea katika dini, ya Rabbi wawe ni watetezi wa dini, ya Rabbi wawe ni wasimamishaji wa dini. Hayo mengine yote yanakuja tu baadaye. Kwa hiyo jaribu sana mzazi kumwombea mtoto wako, usiwe mkali tu wa kuchapa na kupeleka tu, maombi pia yafuate, maombi pia yafuate. Nakumbuka siku moja tulikaa walimu wengi sana katika semina, ukawa Habib Ali Jufri akawa anauliza swali, haya jamaa, mwanafunzi ambaye haelewi, mwanafunzi ambaye ni mzito wa kuelewa, mwanafunzi ambaye kichwa chake ni kigumu, mnamsaidia vipi katika kumfahamisha dini? Watu wakazungumza, walimu wakazungumza, wengine wanasema ustadhi tunamtwalisha mara kwa mara, wengine wanasema tunamsimamisha ili apate kujua, wengine wanasema tunamchapa mara nyingine kwa sababu anaonekana na mchezo. Kila mmoja akatoa maoni yake na fikra yake katika kumtengeneza mtoto ambaye hashiki na haelewi. Habib Ali aliuliza swali moja tu, mshawahi katika kuamka kwenu salatu tahajjud mkamwombea Mola amfungulie? Nyinyi mnakumbuka kumchapa tu, mnakumbuka kumtwalisha kwa lazima tu, mnakumbuka kumrausha tu, mnakumbuka kumsimamisha tu. Mshawahi kukumbuka ya Rabbi katika swala zako za usiku kwa khalwa yako ukasema, ya Rabbi, mwanafunzi wangu fulani mruzuku na yeye awe nafahamu kama wenzake? Ushawahi kumbuka hilo? Kwa hiyo na watoto wako pia ushawahi wewe, mara nyingi unaenda kwa huyu kwa daktari huyu, unamwendea yule ambaye amesomea mambo ya malezi, unamwendea yule ambaye amesomea psychology sijui nini, unataka ushauri kujua watoto wako. Ushawahi kumshauri Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumlalamikia usiku, kumwambia ya Rabbi, watoto wangu kidogo hawako sawa, ya Rabbi nakuomba waregeshe katika njia, ya Rabbi watoto wangu warudi katika hali nzuri, ya Rabbi wameanza kuathirika na mambo machafu waepushie. Yani wewe kuwa na khushu na maombi kwa Mola zaidi kuhusu watoto wako, bali si watoto wako tu Sheikh, hata yoyote uliyemwona ameharibika, hebu mkumbuke kwa dua, kisha uone Mwenyezi Mungu kesho utamwona amemuongoza, ukawa wewe ni sababu ya fulani kuongoka bila hata kumwambia maneno kwa mdomo, kwa dua zako tu. Kwa hiyo dua ni muhimu, ndio maana Nabii Ibrahim hapa anatufunza, anajiombea yeye akisema, ya Rabbi nijalie niwe ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyati, na watoto wangu pia na dhuria zangu pia wawe ni wasimamishaji wa swala, wenye kuswali. Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola tukubalie dua. Kuomba ni kitu mbali na kuomba kukubaliwa pia ni kitu mbali. Unaweza ukaomba sana, lakini katika kuomba pia kumbuka kumwambia Mola, ya Rabbi, na maombi yangu haya nikubalie. Nimeomba sana ya Rabbi, naomba unikubalie. Tayib, Nabii Ibrahim akaendelea kumaliza dua ambayo imejumuisha kila kitu. Anasema Rabbana ighfirli, ewe Mola wetu nisamehe. Nabii Ibrahim ana dhambi mpaka aombe msamaha? La, lakini yani isitokee mimi nikafanya dhambi, nisamehe, nisiwe ni mwenye kufanya dhambi, na mitume wafanye dhambi. Nisamehe mimi waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, kwa sababu wewe umeletwa na Mola. Sababu kuu ni Mola, na sababu ya kibinadamu ni wazazi wako wawili. Kwa hiyo angalia, anamkumbuka Mola muumba, kisha anawakumbuka wazazi wawili ambao ndo sababu ya yeye kupatikana. Anasema wali walidayya, na wazazi wangu wawili. Kisha haikutosha, ya Rabbi, na kuomba pia msamaha kwa waumini, walilmuminina, na waumini pia wasamehe, yauma yaqumu lhisab, siku hisabu itakaposimama. Yani ni ukarimu kiasi gani wewe unajiombea, wewe unawaombea wazazi wako na unawaombea na Waislamu wote waliokaa. Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat. Hii ni katika karam ya mtu kufanya ukarimu, kujiombea yeye na wazazi wake na waumini kwa jumla.
Tumalizie mazungumzo haya ama darasa hili kwa kueleza nukta fupi sana kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam. Hapa katika dua ya kuhitimisha maombi, Nabii Ibrahim alihitimisha kwa kujiombea msamaha yeye na wazazi wake wawili. Je, wazazi wake Ibrahim walikuwa waumini? Na je, mtu anaweza ama yafaa mtu kuwaombea wazazi wake wawili makafiri msamaha? Nafikiri wengi wengi katika sisi ama baadhi ya watu wanaona kwamba Nabii Ibrahim babake alikuwa kafiri, na hili ni kosa kubwa sana. Licha wengine kuona kwamba mzazi wake Mtume Muhammad pia alikuwa kafiri, licha huyu hata Nabii Ibrahim mzazi wake pia hakuwa kafiri, ambaye ni wa mbali sana. Kivipi? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, ana min khiyarin min khiyarin min khiyar. Mimi, Mtume anasema mimi nimetokana na wabora na wabora na wabora, yani wazazi wangu wote walikuwa ni khiyar. Kisha akasema ma ziltu atanakalu min aslabi tahirina ila arhami tahirat. Anasema mimi Mwenyezi Mungu hakuacha kunitoa mimi kunipeleka nikiguragura kutoka kwenye migongo ya wazee waliokuwa matahara na vizazi vya mamama waliokuwa tahara. Na anasema wazazi wangu kuanzia mimi mpaka mwisho hawajawahi kujumuika katika sifaha, katika nikaha ya batil. Wamejumuika kwa nikaha sahihi, kwa mila yoyote waliokuwa nayo, lakini walijumuika kwa nikaha iliyokuwa sahihi. Kumaanisha kwamba katika mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Ibrahim, akiwemo babake Ibrahim, hakujapatikana mtu kafir hata moja wala mushrik hata moja. Wacha wewe kujadili babake Mtume na mamake Mtume walikuwa makafiri, waliyadhu billah, kuna wanaosema hivyo, lakini hata mababu wa mwisho kabla ya Uislamu hawakuwa makafiri. Tumalizie neno hili, aya hii moja tu, kisha ikiwa tumebakisha kesho tutakamilisha maelezo haya. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa ni Muislamu na alikuwa ni nabii na alikuwa ni mwema, na babake pia alikuwa ni mwema na alikuwa ni mu'min. Kuna aya ndani ya Qur'ani yasema hivi katika Suratul An'am, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi, kumbuka pale Ibrahim alipomwambia babake Azar, ambaye ni Azar, atattakhidhu asnaman aliha, wewe unafanya masanamu ndio miungu yako. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, mimi nakuona wewe na watu wako katika upotevu uliokuwa wazi. Ibrahim anamwambia nani? Babake, wewe unafanya masanamu ndio Mungu, bali basi mimi nakuona wewe na watu wako mko katika dhalal iliyokuwa wazi. Suratul An'am aya ya 74. Kwa aya hii wengine wanafahamu kwamba Ibrahim babake alikuwa kafiri, anaabudu masanamu. Nabii Ibrahim alizaliwa katika mazingira ya masanamu, lakini babake Ibrahim kwanza haitwi Azar. Babake Ibrahim haitwi Azar. Ustadh, Qur'ani hii atuambia wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, na wewe unatuambia babake Ibrahim si Azar. Babake Ibrahim si Azar, babake Ibrahim anaitwa Tarikh. Tarikh sio Azar. Na aya hii yajulisha hilo vipi? Kumbuka Ibrahim alipomwambia babake Azar, kwani Ibrahim ana mababa wangapi? Elewa lugha vizuri. Ibrahim ana mababa wangapi waliomzaa? Si baba huwa ni mmoja. Sasa mimi nikija nikikwambia wewe mwambie babako Ali, kwani haitoshi nikikwambia mwambie babako? Nina haja gani kumtaja jina babako wakati nikisema babako imetosha kuwa ni babako? Ina maana sikusudii babako mzazi aliyekuzaa, kwa sababu kama ni mzazi ningekwambia mwambie babako mimi namtaka, kwisha, sina haja kutaja jina.
Lakini Waarabu wanasema unapotaja jina la kufichika kisha ukataja jina la pili, huwa unamaanisha huyu siye. Yaani jina la baba ilikuwa haliendi kwa mwingine ila kwa aliyekuzaa, lakini nitakapoongeza jina la wazi kama vile Azar, ina maana ninayemkusudia sio babako mzazi. Tuko pamoja? Dalili ya pili, Nabii Ibrahim akamwambia inni araka wa qaumaka, kwani hawa qaumaka sio kaumu yake yeye Ibrahim? Mbona hakumwambia inni araka wa qaumi fi dhalali mubin? Mbona anamwambia wa qaumaka? Nabii Ibrahim hapa anamzungumzia ami yake ambaye alikuwa anaitwa Azar na alikuwa ni muuzaji masanamu hasa licha kuabudu. Alikuwa na biashara ya kuuza yale masanamu ya watu kununua kuwaweka ndani ya nyumba kama miungu. Na Nabii Ibrahim alilelewa na huyu ami yake, sio babake mzazi. Sasa alipokuwa yeye amemlea, na Waarabu siku zote kuanzia baba na babu na ami wanamuita baba. Hata Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwa anasema katika Qur'ani, inni tabatu millata abai Ibrahima, kwani Ibrahim ni babake Yusuf? Mbona amesema mimi nafuata mila ya baba zangu Ibrahima wa Isaka wa Yakuba, na wale wote si baba zake. Yakub ni baba, mwingine ni ami, mwingine ni babu. Kwa hiyo baba, ami na babu katika lugha ya Kiarabu wameitwa ndani ya Qur'ani kwa jina la baba zangu hawa, na lugha hiyo hata kwa Kiswahili inatumika, hawa ndo baba zangu bwana. Kuna babako mzazi, kuna ami yako, kuna babu yako, mwingine anasema baba mkubwa na baba mdogo. Kwa hiyo Nabii Ibrahim babake alikuwa sio Azar, babake ni Tarikh. Insha Allahu taala, wacha kesho tukamilishe maelezo, kwa sababu tukianza kufungua maudhui haya Ibrahim babake hakuwa kafir, basi ni maudhui mengine makubwa ambayo yatahitaji wakati wa kutosha zaidi. Lakini leo pia tumeahidiwa kuelezwa mambo ya zakatul fitri, tunayo dakika za kutosha mpaka dakika 30 inshallah. Shekhe atatueleza kuhusu zakatul fitri kesho inshallah. Tutaanzia nukta hii ya kwamba babake Ibrahim alikuwa nani na aliabudu masanamu ama hakuabudu, kisha tutatoa hoja ndani ya Qur'ani kuthibitisha hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.